Leo tutakuwa tunaangalia fungu la Wakolosai sura ya pili mstari wa 14 na kichwa cha somo la leo kinasema kilichogongomelewa msalabani. Nikualike tuombe. Mwenyezi Mungu, wewe ambaye uliongoza uandishi wa Biblia kupitia Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utujalie Roho wako Mtakatifu aweze kuwa kiongozi wetu tunapojifunza aya hii. Nimeomba maneno haya machache kwa jina la Yesu Kristo, amina. Wakolosai sura ya pili mstari wa 14 inasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Aya hii ni moja ya aya zilizotatiza wengi. Wako wanaoamini aya hii inamaanisha amri zote za Mungu ziligongomelewa msalabani. Wako wengine wanaoamini aya hii inamaanisha sehemu tu ya amri za Mungu ndiyo iliyogongomelewa msalabani. Bado wako wengine wanaoamini kuwa aya hii haihusiani na amri, inazungumzia kitu kingine. Leo tutaiangalia kwa karibu aya hii ili tuone nini ambacho Mtume Paulo alimaanisha alipoandika ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Neno kuu hapa ni ile hati iliyoandikwa. Nini maana ya ile hati iliyoandikwa? Je, ile hati iliyoandikwa ni sheria zote za Mungu? Je, ile hati iliyoandikwa ni baadhi tu ya amri za Mungu? Ama ile hati iliyoandikwa inawakilisha kitu kingine? Mtume Paulo alimaanisha nini aliposema ile hati iliyoandikwa? Neno la Kiyunani lililotumika kwa ile hati iliyoandikwa ni keirographon. Neno hili linapotumika lilikuwa likitumika katika muktadha wa kisheria, nalo lilikuwa linamaanisha unadaiwa deni. Hii ni hati ambayo ilikuwa inaandikwa wakati mtu anapokuwa amekopa au amechukua kitu cha mtu na atapaswa kukirudisha, wanaandikishiana na ile hati inaonyesha huyu anadaiwa deni na anapaswa kulipa kwa utaratibu huu, labda kila mwezi analipa kwa installment au atalipa kwa mkupuo au kwa mikupuo kadhaa. Ile hati inayoonyesha kwamba huyu mtu anadaiwa ndiyo iliyokuwa ikiitwa keirographon. Neno hili pia keirographon lilitumika katika mazingira ya kusulubisha watu msalabani. Msalaba ulipachikwa kibao fulani kwa juu kilichokuwa kimeandikwa kosa la mkosaji. Kibao kiliandikwa ili kuonesha kwamba anayesulubiwa hapa anasulubiwa kwa sababu alikuwa amekosa. Kwa hiyo kibao kile kingeliweza kutaja kosa la huyu anayesulubiwa. Huenda alikuwa ni mhaini, basi kibao kingeandika huyu ni mhaini. Huenda anayesulubiwa alikuwa ni jambazi, basi kibao kingesema huyu alikuwa ni jambazi. Kibao kilikuwa kinabandikwa juu ya msalaba kuonesha makosa ya yule anayesulubiwa. Kamwe neno hili ambalo limetafsiriwa hapa kama ile hati iliyoandikwa, yaani keirographon, halikuwahi kumaanisha sheria. Katika Biblia Agano Jipya, neno lililokuwa limeandikwa kwa Kiyunani ambalo tafsiri yake ni sheria ni nomosi. Kama Paulo angetaka kuwasilisha ujumbe kuwa sheria yoyote imegongomelewa msalabani ama sehemu ya sheria imegongomelewa msalabani, asingalitumia neno keirographon bali angetumia nomosi. Na kwa hiyo angeliweza kusema nomosi imegongomelewa msalabani badala ya kusema keirographon ndiyo iliyogongomelewa msalabani. Keirographon, ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwapo tena, akaigongomelea msalabani. Hapa Mtume Paulo alikuwa anamaanisha Kumbukumbu ya makosa yetu. Ni sawa na kusema document ama waraka ama nyaraka inayoonyesha kumbukumbu ya dhambi zetu, kumbukumbu za makosa yetu, ndiyo ambayo iliandikwa msalabani. Yaani, kwa kielelezo pengine rahisi ninachoweza kutumia ni kama dereva wa gari ameendesha gari kwa spidi kubwa mahali ambapo alipaswa apite kwa spidi ndogo, na trafiki anamkamata, na trafiki anapomkamata anamuonesha kamera yake inaonesha amepita eneo fulani ambalo alipaswa kupita kwa mwendo mdogo, amepita kwa mwendo mkubwa, na kwa hiyo anakosa. Na trafiki ana print kikaratasi. Kile kikaratasi kinaonesha kosa la mkosaji, lakini kile kikaratasi sio sheria ya barabarani. Sheria ya barabarani haimshtaki mtu mpaka kwanza pawepo na hati nyingine inayoonyesha kwamba mtu huyu amevunja sheria ya barabarani. Na kwa hiyo kile kikaratasi ambacho trafiki anakitoa kinachoonyesha makosa ya huyu dereva ndiyo keiregrafoni, na sheria za barabarani zingeitwa nomosi. Na Paulo anapoandika kuhusu kile ambacho kiligongomelewa msalabani, kwa mfano huo wa trafiki, basi ni kusema Paulo anasema kile kikaratasi ambacho trafiki anakiprinti kinachoonyesha makosa ya dereva ndicho ambacho kiligongomelewa msalabani. Kwa maneno mengine, dereva huyu pengine angepaswa alipe faini labda shilingi 30,000 za Kitanzania, lakini mtu fulani ameiondoa hiyo isiwepo na ameiteketeza, ameigongomelea msalabani. Na kwa hiyo inapoondolewa hiyo, inapofutwa hiyo karatasi ambayo trafiki ameandika, mkosaji anabakia bila hatia. Na kwa hiyo keiregrafoni inamaanisha madai ya sheria kwetu. Nini sheria inataka kwetu? Sheria inataka tuhukumiwe kwa sababu tumeikosea. Kwa hiyo kinachoangikwa msalabani sio sheria inayotuonesha kwamba sisi tumekosea, bali ni mashtaka yale kwamba sisi tunahitaji kuhukumiwa kwa sababu tumekosea. Hiyo ndiyo iliyosulubiwa pale msalabani. Kama tungetumia lugha nyingine ya kufikirika, tungeweza kusema keiregrafoni pia ingeweza kuwakilisha kitabu cha kumbukumbu za dhambi zetu, ama nyaraka inayoonyesha kumbukumbu ya dhambi zetu, ama hati inayoonyesha kumbukumbu ya dhambi zetu. Hiyo ndiyo ambayo iliondolewa kisha ikagongomelewa pale msalabani. Na kwa hiyo neno hilo keiregrafoni halimaanishi dietary law, wala halimaanishi ceremonial law, wala halimaanishi civil law, wala halimaanishi moral law, bali linamaanisha kitu kingine. Halihusiani na sheria, linahusiana na madai ya sheria kwa mvunja sheria. Kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki ni neno la kisheria ambalo maana yake hasa na matumizi hasa yanatokana au yamechukuliwa kutoka kwa mifumo ya sheria ya Kirumi. Paulo anapotumia neno hili la kisheria anatumia ili kuonesha jinsi Mungu alivyoshughulika na dhambi, sio jinsi Mungu alivyoshughulika na sheria. Yesu Kristo alitumwa ulimwenguni kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu, na anapowaokoa wanadamu anashughulika na tatizo la dhambi, hashughuliki na sheria ya Mungu. Jaribio lolote la kusoma kwa kurejea kwa sheria yoyote, ikiwa ni pamoja na amri ya Sabato, ni kufumbia macho sarufi, ni kufumbia macho lugha iliyotumika, ni kufumbia macho muktadha, ni kufumbia macho lugha ya Kiyunani iliyotumika, ni kufumbia macho Biblia. Katika kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 15, Biblia inasema ya kwamba bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wapenzi, Biblia inaonyesha ya kwamba kwa yeye kupigwa, kwa yeye kuhukumiwa, Kwa yeye kuadhibiwa sisi tunaponwa. Biblia haisemi ya kwamba kwa yeye kuchubuliwa, kwa yeye kupigwa, kwa yeye kuhukumiwa basi sheria inaondolewa. Badala yake, kwa yeye kupigwa, kwa yeye kuchubuliwa, kwa yeye kuhukumiwa sisi tunapona. Sisi ambao tungepaswa tuwe pale msalabani tukiwa tuna vibao keiregrafoni ambazo zinasomeka kwamba huyu ni mzinzi, huyu ni mwasherati, huyu ni mpiga watu, huyu ni muongo. Hizo keiregrafoni zetu, hati ambazo zingepaswa ziwe zinatushitaki, ndizo ambazo Yesu alizigongomelea msalabani pale alipokufa msalabani, na baada ya hapo anatuacha bila mashtaka. Tunaweza kusimama mbele za Mungu kama wana wa Mungu tunaokubalika na yeye. Mpendwa msikilizaji, natamani tunapohitimisha mada hii tuhitimishe kwa kusema ya kwamba wakati Paulo alipokuwa anasema ile hati iliyoandikwa iliyo na uadui kwetu iliondolewa na kugongomelewa msalabani, hakumaanisha ama sheria yote ya Mungu imeondolewa ama sehemu ya sheria ya Mungu imeondolewa, bali alimaanisha hati ya mashitaka yetu ndiyo ambayo imegongomelewa msalabani, na kwa hiyo hatushitakiwi mbele za Mungu. Mungu akubariki unapoyatafakari maandiko yake matakatifu. Nikualike upate kulike na kukomenti ili uendelee kupata taarifa zaidi kutoka Neno TV. Asante kwa kunisikiliza.